Yes, sasa Shoni, leo tumepata bahati kutembelewa na mbunifu, unaweza ukasema hivyo.
Ndio. Okay.
Yes, ni mhandisi, ni kweli, ni unaweza ukasema ni engineer ama engineer, eh?
Engineer.
Mhandisi Juliet. Ni kweli ni engineer, eh?
Engineer ndio.
Okay, sasa
Engineer Muhitimu.
Sogea kidogo tu.
engineer, sasa sogea mbele kidogo, ufuate hiyo mic hiyo.
Tena ewa.
Hapo itakuwa burudani. Na bwana Badru anasema ni unyama, si ndio? Badru ni unyama? Umuoni lakini ameweka hivi. Kwa hiyo bwana na engineer Badru. Kwa hiyo tutawakutanisha na engineer.
Of course, Sema kwenye nyanja tofauti tofauti.
Inabidi tuwakutanishe, unajua. Wawe pamoja kwa sababu wote ni maengineer.
Kabisa. Yes.
Juliet, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Romeo yuko wapi?
Juliet ni Romeo.
Eh?
Eti Romeo uko wapi ukuuliza? Sawa, karibu sana bwana Juliet, tunamuona hapo. Umeshamaliza masomo eh?
Nimegraduate juzi.
Hongera sana.
Umegraduate chuo gani?
DIT.
DIT eh?
Na Badru kasoma hapo hapo DIT.
Hivi mnajuana na bado?
Hapana.
Bado utakuwa ni mkongwe, amemaliza zamani.
Badru kamaliza na kina Mtweve.
Amemaliza kabla pale mwendo kasi hujaanza pale. Kabla mwendo kasi hujaanza bwana pale. Kabla City Mall hajachangamka vile ndio bado alikuwa.
Ilikuwa kwenye msingi.
Unaambiwa enzi hizo City Mall palikuwa na mwembe. Ndio bado alikuwepo hizi. Sasa bwana, ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, hususan mambo ya kidijitali na mawasiliano, masuala ya utapeli yamekuwa nayo yakishika hatamu yake.
Ni kweli kabisa.
Katikati ya mawasiliano, katikati ya kutuma fedha, linatokea nyang'au linakwambia tuma kwenye namba hii. Sasa unapagawa, unaona nitume huu, inawezekana kweli ni huku.
Alo.
Ukituma umejichanganya. Sasa Juliet amekuja na mfumo ambao unaweza kusaidia swala hilo endapo ukifanyiwa kazi. Ni mfumo gani ambao umebuni Juliet? Unaweza ukatueleza kidogo?
Ndio. Nimebuni mfumo wa fraud detection kwenye mobile networks kwa kutumia SMS ambazo matapeli kwa sasa hivi wamezoea kuzitumia sana. Kwa hiyo hizo message za kitapeli wanazozituma, mfumo wangu unakuwa unachakata, unaangalia keywords na frequency. Frequency kumaanisha imeenda kwa watumiaji wangapi wa mtandao wa simu. Kwa hiyo ikibaini kwamba ni ya kitapeli, mfumo una block hiyo namba. Kwa hiyo mtoa huduma wa mtandao husika atablock hiyo namba. Lakini mfumo wangu unachakata, unajua zipi zimekuwa detected, zipi zinatakiwa kuwa monitored na zipi ambazo zinatakiwa kublokiwa zikishagundulika.
Okay, kabla sijajua, sijakuuliza pia ilichukua muda gani kugundua hicho kitu. Natamani kujua huo mfumo unafanya vipi kazi. Like kuna mtu anasikiliza anatamani pia kuelewa. Hebu tueleweshe kidogo.
Na okay. Mfumo wangu ni web based, kwa hiyo mtumiaji wa simu anaweza akaripoti, yes, simu janja au kompyuta au yeah.
Simu janja hiyo. Okay. Oh yes.
Kwa hiyo mtumiaji wa simu ambaye amepata message ya kitapeli ataandika taarifa zake ambao ni majina, jinsia, namba iliyomtumia huo ujumbe na ujumbe wenyewe atautuma kwenye mfumo.
Okay.
Mfumo una sehemu kuu tatu. Una sehemu ya kudetect hizo frauds, kuna sehemu ya keywords na hizo message zikishatumwa mfumo utakuwa unachakata. Kwa hiyo kama message labda ina zile keywords, labda tuma hela kwa namba hii, inakuwa ina capture hizo keywords. Na inaangalia kwa sababu matapeli wana tabia ya kutuma message hizo kwa watu labda 50 au 20. Kwa hiyo inakuwa inaangalia imeenda kwa watu wangapi. Ikisha baini kwamba ni ya kitapeli, mfumo inakuwa ina block hiyo namba. Yes.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo huyu mtu atakuwa anaituma ile message ambayo ametumiwa na matapeli, ama ataanza kuandikia message, mimi ni fulani fulani, nimetumiwa message fulani ambayo ni hii ifuatayo, ama inakuwaje?
Hapana, yeye anatuma tu hiyo message aliyoipata na hiyo namba. Kwa hiyo mfumo wenyewe automatically una detect.
Like pale kuna I don't know, ni tutumie neno form ya kujaza like hiyo namba na nini na vitu kama hivyo.
Ana fill form.
Sawa, ilikuchukua muda gani kugundua huu mfumo?
Muda kiasi, maana nilikuwa naangalia wimbi limekuwa kubwa la matapeli. Kwa hiyo nilikuwa naangalia ni njia gani nitatumia kutafuta suluhisho la tatizo hilo. Kwa hiyo wakati nafanya final year project nikaona ndo muda mzuri wa kufanya hii project yangu. Kwa hiyo nimefanya kwa semester zote mbili nilizokuwa nikisoma.
Kwa hiyo ni project ambayo umepita nayo shule.
Ndio.
Walimu wanasemaje? Wameikubali?
Wameikubali ndio. Na nimefaulu.
Hongera sana. Sasa inakuwaje? Inakuja lini mtaani hiyo project?
Kwa sasa hapana.
Imeshaanza kufanya kazi, imesharuhusiwa ama ni nini?
Sijaruhusiwa bado kwa sababu kuna vitu sijakamilisha. Kwa hiyo kama nikifanikiwa kupata access, naweza nikai deploy, kwa hiyo watu wanaweza wakapata kwa kutumia domain name na URL. Kwa hiyo nikishafanikisha hivyo, mfumo utakuwa hosted na utaufikia umma kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo mtu atakuwa na uwezo wa kutumia mfumo kama vile Ajira Portal inavyotumika.
Mm.
Ndio.
Na leo tunaongea kitaalam tu. Lugha yetu tunazungumza ma QR ma detect.
Ale mambo detected na nini, detection,
Vitu vyetu tu sawa, tutafanyaje? Vingine mchakato.
kuchakata na nini. Yaani umebahatika sana umekutana na kuchakata.
Mchakato ndo kama
Kuchakata la okay, kuchakata Uswahili wetu. Japo lao ni gumu. Sababu kuchakata ni mashine ya mahindi ama ni nini? Ni hatari ndugu yangu. Shoni, kuna changamoto moja ya hawa wasomi.
ndio. Okay.
Wanaandika miradi, wanabuni project mbalimbali, lakini bahati mbaya sana zinabaki kule vyuoni.
Mm. Ndio. Ndio.
Yaani mwalimu anakuambia hii project kali sana umefaulu, na piga pale A yako, basi wewe unaenda zako, inakaa pale.
Mm. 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 Mm.
Inawekwa kwenye makabrasha, yani zipo zipo.
Kwenye library.
Ni juzi juzi tu waziri mkuu alienda sijui mkoa gani sikumbuki.
Mm.
Wakati anatoa yale kwenye graduation, anatunuku watu vyeti na nini na nini, yupo muhitimu ambaye bahati mbaya alifariki.
Mm. Mm. Okay.
Yani hakuwepo kwenye graduation.
Sasa.
Yani wakati anamaliza chuo ndo muda wake, Mungu naye akasema nimekupenda zaidi.
Ali yes.
Lakini sasa yule mhitimu alibuni mfumo.
Mm.
Sasa waziri mkuu akatoa agizo kwamba bwana, kile ambacho alikibuni marehemu, ambayo project aliandika marehemu, hiyo tafiti ilikuwa ni tafiti ifanyiwe kazi.
Okay. Mm. Mm.
Namaanisha hii mifumo project, lakini na tafiti mbalimbali zinazofanywa huwa zinawekwa huko huko vyuoni. Sasa maktaba akasema bwana, hii kitu lazima iende mtaani.
Maktaba. Mm. Mm.
Sasa umepambana Juliet,
Mm.
wewe kidogo unasema mimi nitajiongeza niende nayo.
Mm.
Je, kwa mfano ingekuwa nia yako ilikuwa ni kufaulu tu chuo, basi ingekuwa isingerudi kuja mtaani, ama isipokuja mtaani, maana bado unasema kuna vitu hujakamilisha, inaweza isije vile vile.
Mm. Mm. Mm.
Utakuwa kwenye hali gani?
Nitajisikia vibaya kwa sababu nitakuwa nimeonyesha tu njia lakini sijatatua tatizo.
Mm.
Kwa sababu wimbi la matapeli limekuwa kubwa sana sasa hivi, watu wanatapeliwa. Kwa hiyo nilijaribu kutafuta suluhisho na inafanya kazi. Kwa hiyo ningeweza kupata access huko mbeleni, mfumo ungekuwa na faida sana kwa watumiaji wa mitandao ya simu.
Na ulitapeliwa mara ngapi kabla ya kugundua mfumo?
Sijawahi kutapeliwa.
Haujawahi kulizwa ila watu wa
Hapana.
Ndugu,
Ila nina watu wa
pembeni.
jamaa, rafiki.
karibu ambao wamelizwa.
Tuma kwa namba hii kweli unatuma.
Wanatuma.
Na ni taarifa za fedha tu ama hata kuna uongo uongo kutafuta information nyinginezo?
Sema
Sio za fedha tu. Kuna zingine mtu anaweza akasema labda tukutane sehemu fulani, na unaweza ukifika mwingine kweli anakuwa labda anajidai kama mtu anayemfahamu.
mm. Mm.
Unaenda anaweza akakuibia vitu. Sio fedha tu peke yake.
Mm. Kwa hiyo mfumo unatambua kwamba hiyo sehemu sio sahihi ama ni aje?
Hapana, huu ni kwa ajili tu za kitapeli.
Hapo nimeelewa.
Una tofauti gani na mifumo ambayo ya sasa hivi? Kwa mfano tunaona TCRA wana namba zao, wanakuambia tuma kule kule.
Ndio. Yes.
Huu nao utakuwa ama utakuwa ni kama ule?
Una tofauti kidogo. Huu mfumo wangu una uwezo wa kumrudishia user taarifa, kumrudishia feedback kama hiyo message aliyoripoti ni ya kitapeli au la. Tofauti na hiyo ambao wanaripoti 150 40, sidhani kama watu wanapata majibu kuambiwa.
Kwamba bana huu mzigo ni wa kitapeli.
Okay.
Yes.
Mm.
Huyu mwamba anaitwa Nazareth Upete. Huyu ni mwizi, aliandikia watu fulani fulani.
Mm.
Kwa hiyo kuwa makini na hii namba, si ndio?
Mm.
Ndio.
Yes, yes.
Kwa hiyo inarudisha feedback.
Inakurudishia taarifa kwamba labda kama hiyo namba inakuwa monitored, maana kuna zingine, kuna message zingine ni za kawaida kabisa.
Mm.
Kuna zingine zina kama hizo keywords za kitapeli. Nyingine inaweza tu ikawa labda mtu ametuma message amekosea, labda baba mimi mwanao, yani haina taarifa yoyote ya kitapeli.
Yes, yeah.
Yeah. Kwa hiyo inakuwa inaangalia na inakutaarifu, unapata feedback kwamba labda namba hii imeblokiwa au namba hii sio ya kitapeli. Kwa hiyo user anakuwa anapata feedback tofauti na mfumo huu.
Kwa hiyo hata message ambayo kama haina mashaka pia mnajibu kwamba bana huyu sio
Mm.
Tunajibu ni ya
utapeli.
Okay.
kawaida yeye.
Na
Inakuonyesha kama ni normal au inakuwa monitored au ni ya fraud.
okay, kwa kukusikiliza huo mfumo una detect pale ambapo ile message inakuwa imeforwardiwa kwa watu wengi.
Watu wengi na ina keywords za kitapeli.
Kwa hiyo ndio inamaanisha hii ni tapeli. Lakini kwa mfano umemtumia tu mshua bana, mimi fulani fulani na nini, na kweli imeenda kwako tu, unaambiwa hii ni sahihi. Si ndio maana yake?
Yeah.
Kwa lakini kama ile hata hiyo message ambayo mshua mimi nani nani na namna gani ikitumwa kwa watu zaidi ya 10 au 20, Huo mchongo unakuwa sio, si ndio? Unaona hawa ni matapeli.
Unakuwa sio kwa sababu hamna, hapana, hiyo tofauti. Mtu anaweza akatuma baba labda mimi mwanao, lakini haionyeshi kama ni ya kitapeli.
Na una Okay.
Kwa hiyo itakurudishia message kwamba hii message ni normal.
No. Kwa hiyo mwenyewe okay.
Mfumo wako umeutengeneza ni ndani ya dakika ngapi mtu anapata mrejesho
Taarifa hizo.
Okay, mfumo ni mkubwa na unahitaji data nyingi. Kwa hiyo it doesn't mean kwamba message moja tu ikiripotiwa inabidi iripotiwe na watu wengi, kwa sababu pia matapeli wanakuwa wanatuma message kwa watu wengi.
Okay.
Kwa hiyo the more watu wanaripoti, the more mtu anakuwa anapata majibu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kama sasa hivi watu wengi ni wanakuwa sijui ni wavivu kuripoti au vipi, yeah, kwa hiyo inakuwa issue.
Yes.
Lakini within a day kama mtu mfumo unakuwa una detect according to watu wanavyoripoti. Kwa hiyo ikiripotiwa na watu wengi, mtu anaweza akapata immediately kujua kwamba hii ni ya kitapeli au la.
Sasa mnafanyaje mkishapata zile taarifa? Inakuwa ndo kwamba bwana hii message ni ya kitapeli, imeisha hapo ama ni nini? Nataka kujua yule mwizi mnamfanyaje ama yule
Hapana.
Au ile namba mnaifanyaje?
tapeli mnamfanyaje?
Yes.
Okay. Sasa kwa kawaida message hizi zikiripotiwa na nini, namba inaweza ikawa blocked. Kwa hiyo kwa mfumo wangu mimi na kwa kuna sehemu moja ya ambayo inahusiana na watu wanaohusika na haya mambo, mfano TCRA na watu wa mamlaka husika. Kwa hiyo ni wanapata ripoti ya hao matapeli, kwa hiyo wanakuwa wanafuatilia hizo namba na hatua zingine za kisheria zinatumika. Kwa hiyo wanaweza wakaripotiwa polisi, maana pia kuna sehemu ya polisi anakuwa anapata hizo ripoti kwenye mfumo. Kwa hiyo polisi wanaweza wakawa involved.
Kwa hiyo mfumo wako umejumuisha mambo kibao.
Ndio.
Yaani mtu akishakuja pap, yaani wewe una kijisenta chako hivi. Message unaipokea. Sasa ukishaipokea pale unafanyaje? Unaipeleka kule TCRA, ukishaona ina shida, unaipeleka polisi ama unapeleka kwenye port?
Au unafika kwanza kwa mtoa huduma hawa wa mitandao ya simu. Kwa hiyo watakuwa wanaona na hiyo ripoti ambayo inakuwa inatolewa, watu wa polisi labda au mamlaka husika wanakuwa wanapata hiyo ripoti. Kwa hiyo wanakuwa wanaangalia hiyo namba labda imeenda kwa watu, imewafikia watumiaji wangapi na imewaathiri vipi.
Okay.
Kwa hiyo mtu anakuwa anachukuliwa sheria.
Na huo mfumo ukoje? Like mimi natamani kujua ni automatic unafanya kazi automatic ama kunakuwa kuna mtu anauendesha pale, like wewe upo unapokea unapeleka huko na huko ama tu ulivyoutengeneza ni
Ni automatically, yani tu mtumiaji anatakiwa atume message kama hivyo, unaweza ukaingia kwenye simu. Sasa mfumo haujawa deployed bado. Kwa hiyo nikifanikiwa huko mbeleni, mtu atapewa domain name na URL. Kwa hiyo atakuwa anaufikia, ataandika taarifa, ataingia, ata login kama kwenye mifumo mingine, ataripoti hiyo namba na message. Mfumo wenyewe unakuwa una detect kutokana na watu wangapi wameripoti. Kwa hiyo hapo kwa mtoa huduma atakuwa anatoa ripoti yake kwamba kuna namba hii na hii imetuma message hizi na inaonyesha ni fraud. Kwa hiyo ile ripoti itakuwa inatumwa kwa watu wa mamlaka, wanakuwa wana uwezo na wao ku access kwenye mfumo.
Sasa utaruhusiwa kuwa na kituo hiko ama wewe mfumo utauuza, utapeleka kwa watu wa huduma ama utaupeleka serikalini kwa mamlaka ama inakuwaje?
Ule mlungula wako utulie. Juliet, chukua pesa hiyo, maisha umeyapatia.
Hapana, mfumo wangu inabidi ni uintegrate na mitandao ya simu. Kusema nibaki nao sitaweza kufanya kazi kwa sababu inahusisha mitandao ya simu. Kwa hiyo itabidi ni integrate na mitandao ya simu ndio uweze kufanya kazi vizuri.
Kwa Paparazzi tuko na bilionea ajaye. Pesa ndefu hiyo mchongo.
Kama kifanikiwa hivyo. Umepambana kwenye mitandao hiyo kuwapelekea na nini bwana, mimi nimebuni kitu hiki.
Ya, nimejaribu kwenda kwenye moja ya mtoa huduma na kumwelezea system inavyofanya kazi. Aliniambia ni idea nzuri, lakini kwa upande wao kule ikawa kama ni ngumu kwa sababu anasema kwa upande wao wana hub ya kufanya development na nini za hiyo mifumo. Kwa hiyo kwa upande wake akasema itakuwa ngumu. Kwa hiyo ikaishia.
Lakini unaona kuna mfumo wako kuna utofauti na hii ambayo iliyopo.
Ina utofauti ndio.
Kuna advantage fulani kama ongezeka hivi.
Yes. Kwa sababu mtu, I mean anayeripoti anakuwa anapata feedback tofauti na hiyo sasa hivi ambapo mtu anaripoti tu ajui kama imefanyiwa kazi au haijafanyiwa kazi hivyo.
Okay. Okay.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Na usajili vipi wa wazo? Kwa sababu pia unaweza kwenda kwenye makampuni fulani wakaona ambacho hawana ndo wanachukua kwako. Yes.
Sasa ndo mpaka niweze ku host nikifanikiwa kupata access.
Sasa kwa nini usisubiri kwamba mpaka mchongo uwe fresh kila kitu na ndo uwaes?
Mapema ni wazo hivi. Kusajili mapema inakuwaje?
Hapo inabidi tu nifuate vikokoa, yani nifuate utaratibu wa TCRA. Kwa Kwa hiyo kuna namna tu inabidi labda kama nitafute domain name, nitafute na kikoa cha kutumia kama labda ni .co au .go hivyo.
Umeshangaika huko nako kufuatilia?
Bado.
Unangoja nini?
Sababu inabidi ni integrate na mitandao ya simu ambayo ndo habari kama hizo unavyopewa ya.
Kama yule alivyokuambia. Sasa ile imekuvunja moyo ama inakuwaje? Utaenda kwenye mtandao mwingine?
Haijanivunja moyo, nitafuatilia tu.
Usichoke, au sio?
Unajua Shoni, unajua huyu binti amebuni kitu kikubwa sana. Ni kipindi ambacho watu wanalia na mambo ya utapeli na vitu kama hivyo.
Sana. Vibaya mno, vibaya mno. Kila siku watu wanakuja mjini.
Ili swala anatakiwa ni sijui tufanye nini. Inabidi yani asaidiwe ili asaidie jamii, kwa sababu kitu ambacho atakachokitoa itakuwa kikubwa.
Yes, msaada, yes.
Au sasa kwa sababu umemaliza shule na nini na nini, ukiajiriwa huko labda imetokea pap kwenye huo mtandao na inabidi upeleke hilo wazo, si ndio?
Hata nikiajiriwa hata sasa, yani as long as itakuwa integrated na mitandao ya simu, maana naona hiyo ndio njia rahisi ya kufikia jamii kwa sababu ni ya mitandao ya simu. Kwa hiyo bila hivyo haitafanya kazi.
Kwani lengo lako hasa ni nini? Like kukomesha ama kupunguza utapeli ama kupata pesa kwa kutumia ulichokibuni?
Lengo langu ni kuzuia matapeli kwa sababu imekuwa wimbi kubwa na watu wamekuwa wakilia, wanaibiwa mitandaoni na nini. Kwa hiyo lengo langu kubwa ndio hilo.
Okay.
Shoni, ni kama vile tulivyosema ile kucheza na Mungu ile.
Ndio.
Yaani ukimwomba msamaha Mungu si anakubariki.
Nakubali.
Sasa huyu anakuambia lengo lake ni kuzuia, lakini si atapata mpunga. Yaani mpunga utakuja tu. Akishafanikiwa tu mpunga.
Na unajua nini paparazzi? Sasa hivi kuna hao matapeli wanatutazama, wengine wanatusikiliza.
Wanaweza wakamkamata huyu binti wa watu.
Sasa ndo niko
Wanaweza wakamkamata. Amu.
sura hiyo. Like, mimi natamani tu kujua umejiandaa vipi, kwa sababu pia hiyo ni ilikuwa ni
Sasa yeye unamfanya kwa sababu yeye ataleta mfumo. Kwa hiyo utapambana na mfumo tu.
okay.
Yeye atembei nao kwenye mfuko na nini, akisha introduce huko basi. Ama ana shida gani?
Yaani kwamba matapeli wana kitu kimoja. Hata before tuma kwenye namba hii kulikuwa kuna aina nyingine ya kutapeli.
No, kila siku zinavyozidi kwenda watu wanabuni.
Wana update.
Hata yeye mwenyewe naamini mfumo wako sasa baadaye inabidi kuna kitu cha kuendeleza, si
Ndio.
Inabidi ni update, yes.
ndio? Kwa sababu lazima cha kuendeleza. Mimi ninachoumia kwamba wabunifu kama hawa, yani umeona kama yeye ameenda sehemu fulani amegota, alafu hana tena pa kuendelea. Umeelewa?
Connection.
Yes. Swala hizo. Sasa lakini tunasikia mambo ya mifuko ya ubunifu na nini na nini, haujatafuta hiyo michongo mingine ama ndo inaishia tu katikati?
Naishi katikati.
Okay, like sasa ngoja tuliweke ili sawa. Unahisi kuna kitu kinakukwamisha kuendelea na huu mchongo ama ni tuamini mchakato, muda bado?
Hapana, inabidi kwanza sija integrate na mitandao ya simu. Kwa hiyo nikifanikiwa kufanya hivyo, na pia kuna sheria za kufuata according to mamlaka za communications. Kwa hiyo nikifanikiwa kukamilisha hiyo na kuintegrate na mitandao ya simu ndo utafanikiwa kufika kwenye umma.
Sasa hivi umemaliza shule au umemaliza chuo, ndio kazi inayofuata kuhangaika kwenye hiyo mitandao ya simu ama ni nini?
Sasa
Kuhangaika kwenye mitandao ya simu, hata kazi zingine
Yani sasa ili kufanikisha project yako ifanikiwe, kwamba yani inabidi umekosa kule, inabidi uende sehemu nyingine.
inabidi niwezeshwe hata kwenye mamlaka husika za communication na hao wa mitandao ya simu, maana najua mitandao ya simu iko mingi, sio moja tu. Lakini pia hii inabidi yani mitandao ya simu, maana anayeripoti anaweza akaripoti namba labda ya mtandao wa simu mwingine na namba yake ni ya mtandao wa simu mwingine.
Okay, like, fulani. Okay.
Kwa hiyo yani mitandao ya simu yote kwa ujumla inatakiwa integrated na mfumo.
Okay. Sasa hapo Ofli anahitaji msaada kwa maana ya kwamba muhusika ambaye atarahisisha hivi vitu. Yes, kwake umeona kashaenda sehemu moja changamoto. Like kuna mamlaka ambayo inaweza kuwa ikamsaidia, si ndio unachokihitaji?
Yeah.
Kwamba mamlaka sasa hivi inasikiza au inatazama Nipe Tano wambebe.
Inabidi wambebe mhandisi, injinia aende akalete mapinduzi,
Unawaambiaje? Mamlaka inakusikiliza na unahitaji msaada.
wakusaidie kwa kifupi, si ndio?
Yes.
Wanisaidie ndio kwa ufupi, ili
Ongea nao.
Wakupushi.
mfumo uweze kufika kwenye jamii.
Yaani Sonia ongea nao vipi kwamba ndo aseme bana, jamani mamlaka, mimi ni fulani fulani, naomba nimekuja nisaidie.
Ndo aseme mama ndo fulani nahitaji.
Kwamba wamuonee huruma ama?
Sio huruma. Hichi anachokifanya kitu akihitaji huruma, kwa sababu ni kagundua kitu faida ya watu wengi, faida ya Watanzania, faida ya jamii inayotuzunguka.
Lakini hiki tunachokisema bila shaka wanasikia na wanafuatilia. Mimi nacho hapana, ni vitu vya maana kabisa brother.
Au tunaongea vitu vya ujinga? Ah, sawa.
Yaani nilichogundua kwamba kila mtandao wa simu ni lazima utapita hapo.
Ni kweli.
Ukiacha mbali, unajua ya mambo si ya kwamba of course kuna kasifa fulani. Kwa mfano unatumia mtandao fulani wa simu, wanasema sisi mtandao wetu ni rahisi kufahamu matapeli. Yaani mtandao unaweza ukajinasibu hivi kwa sababu ya mfumo wake. Umeelewa?
Sasa itawalazimu labda watu wote wakimbie kwenye mfumo huo, kwenye mtandao huo fulani. Lakini swala hili si la namna hiyo, si la ubinafsi hilo. Swala hili ni la kitaifa. Ni lazima kuwe na mfumo ambao utasaidia watumiaji wote wa mawasiliano.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ina maana yeye hata kule alipoenda mara kwanza haikutakiwa kuwa kule tu peke yake. Yaani inatakiwa mitandao ya simu ijue kwamba kuna kituo fulani inabidi sisi tujiunge pale ili atusaidie ama watusaidie kwenye swala la maswala ya kwenye swala la utapeli.
Na wote sisi tunatumia mitandao, unatumia mtandao A, B, C na D, si ndio?
Yes.
Tunaona kabisa mitandao inavyofanya. Hizi kwenye SMS tunapokeaga SMS nasema epuka utapeli, utapeli, utapeli. Usitume nini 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 kwa namba usiyojua.
Ama kwenye kampeni ya ni rahisi tu TCRA sasa hivi na nini.
Piga namba 100 of course.
Sasa hao ndio wadau ambao wa kucheza nao, wa kudili nao.
Exactly au hiyo. Ewa, umeelewa vizuri?
Alafu ile binti mdogo na ni binti wa Kitanzania na ni hapa hapa Bongo Tanzania.
Hajaolewa.
Sasa hilo swala hilo.
Au umeolewa?
Sasa huyu anaweza kajua sasa huyu. Yaani huyu kumfuata, anaweza kuona kajua wewe ni tapeli. Kwa kukusoma tu.
Mchongo wetu unazibwa.
Inabidi ujipange. Bado inabidi ujipange kwa sababu ukipita hapa anajua wewe ni tapeli.
Mambo yanakuwa magumu. Kila siku watu wanagundua mifumo, watu wana block. Safi.
Sasa kwa wale ambao hawatumii simu za simu janja, maana mwanzo ulisema simu janja, sasa wale ambao wana viswaswadu ama simu ambazo hazina uwezo wa internet
Mulika mwizi.
Okay.
wanafanyaje? Wanaruhusiwa kutapeliwa?
Kwa sasa hapana. Na wao pia kwa sasa mfumo wangu ni web based, kumaanisha kwamba wenye internet au wenye smartphone na kompyuta wanaweza kuripoti. Lakini hii haimzuii mtu ambaye anatumia simu ndogo, anaweza akaripoti kwa 150 40. Lakini kama ningepewa access ya kupata hizo data ambazo wanaziripoti, ningeweza kuintegrate na mfumo na wao wanaoripoti wa viswaswadu wawe wanapata feedback kujua kwamba hiyo namba walioripoti na wao ni ya kitapeli au la. Shida iliyopo ni kupata access ya hizo data ambazo zinakuwa reported.
Nani anatakiwa akupe?
Mamlaka husika za mawasiliano.
Ndio hiyo tumeongea nayo sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo inabidi uende sasa.
Haya mambo.
Hata kama sisi tunaongea hapa, kwa sababu watu nao yani kuna ile kufuatwa tu kwamba tulikuona, hata ndio kwenda pale, tulikuona.
Afala umenikoshima.
Na kati kama hivi simu moja, huyo dogo ni mali, huyo dogo alindwe.
Tulikusikia tulikuwa.
Yaani anatakiwa udada alindwe mpaka sasa hivi amesaidia na amepambana ikawa amebuni hivyo.
Alina. Na yes. Juliet, mko ngapi? Yaani like mnahusika na huo mfumo? Ni wewe peke yako ama mna team, mnashirikiana?
Hapana, nilifanya peke yangu. Maana kichuo project tunafanya mwenyewe
Si
Sasa si ndio yale mambo
au wawili.
baada ya chuo.
tumezungumza, yale mambo ya ubinafsi yale.
Yale yale. Usitazame, usiniangalizie.
Unapiga pia pale hivi mwenzako anachungulia hivi, unajificha.
Tulio la ficha.
Na kati kwenye maisha ukirudi mwenzako ana chumvi, inabidi umpe chumvi. Sasa kwa nini usingemsaidia tangu darasani?
Mpe.
Yaani wote mfaulu. Ndio haya mambo yamefanya. Home ni wapi Juliet?
Nyumbani kabisa ni Arusha.
Arusha.
Yes.
Ah, kweli ni mtoto wa Chuga.
Ndio.
Okay. Home umepiga nao hizi story kwamba mimi nibuni mfumo fulani, wazazi wanasemaje?
Ndio, nafahamu. Wanasema ni mfumo mzuri, nitafute mamlaka husika and all that.
Ile dhana ya watu kujiajiri, yani kuonyesha kwamba pia naweza nikaajirika, mmoja wapo ni Juliet.
Yes. Ni mfano tosha kabisa.
Yaani tutakuja kushangaa siku Juliet tunaambiwa hayupo kwenye mfumo wowote rasmi wa kwamba labda ameajiriwa ama ule mfumo wake uliendelea. Juliet sasa hivi yupo huko mama ntilie, na anakuja kwamba mimi niliwahi kubuni chali yangu nilibuni, yani nabaki tu hivyo yani.
Unaona hiyo mchongo. Nikafanya interview nipe 5. Itakuwa, lakini pia hivyo hivyo speaking, umeongelea kuhusiana na baadaye vitu ambavyo hatutaraji kuvisikia kwamba kawa anafanya kazi tofauti na hicho alichokifanya ambayo hapati pesa kabisa au anapata pesa ndogo tofauti na ambapo angesaidiwa. Lakini pia kuna, unajua kuna watu pia kutoka nje wanakutana na vichwa kama hivi, wanachukua tu wanamfungia huko.
Unashangaa mtu amechukuliwa ameenda kusaidia taifa jingine huko.
Alafu nasikia taifa jingine. Unasikia kuna story story lakini hatutaki pia kuziamini, lakini kuna hiyo pia kwamba hamwezi kumtumia, kuna watu wanaweza kumtumia zaidi. Na mnasikia ule mfumo ile simu fulani fulani imetoka na nini? Huyo si alikuwa Juliet. Kwa na akija Bongo anakuja kwa ulinzi dakika 0, familia nje. Unajua si?
Vipi kwa yule tapeli sasa? Wewe utaweza kumgundua na kusaidiana kwenye ile poto ya polisi kwamba huyu jamaa yuko sehemu fulani, utaweza kusaidia ama wenyewe mnapeleka tu taarifa kwamba namba hii huyu jamaa ameleta utapeli?
Sijawinter. Yes, kwa sababu watu wa mitandao ya simu na wao kuna mali wana ripoti kwenye mamlaka kama TCRA.
Okay.
Kwa hiyo naamini namba yoyote ile wao wanakuwa na uwezo wa kutrack kama ni location na nini. Lakini kwenye mfumo kama mfumo Hamna part ya kusema kwamba ina track location ya huyo tapeli.
Mm.
Namba ikishakuwa reported to, as long as huyo mtu yuko hapa Tanzania, naamini wanaweza wakampata.
Okay. Na ushawahi kufanya research kwamba hao matapeli namba zetu wanazitolea gapi?
Mm.
Nyingi wanakuwa wanabuni au wanatumia line za watu wengine, mtu ambaye ameacha kutumia.
Kubuni namba, unajua kabisa hii namba. Hiyo pia ni yaani ni kazi, unabidi uache kazi.
Amna, wanakuwa wanafuata numbering tu ya Tanzania. Kwa mfano labda 255 ya namba mtandao fulani, wanabuni namba zingine.
Mm.
Na ukifanya hivyo kuna namba kweli zinaenda kwa watu na unakuta hiyo namba ni ya mtu fulani na message inamfikia.
Mm. Sawa sawa. Ulichosomea ndicho ambacho ulikuwa unakifikiria tangu utoto kwamba mimi nataka niwe engineer?
Mwanzoni nilitaka kuwa mwanajeshi.
Huyu ndio bado ameleta mambo ya utapeli. Yaani huyu yani kubuni watu watapeli.
Ndio. Wewe ni mzalendo. Wewe ni mzalendo, nipe mkono. Wewe ni mzalendo.
Ikawaje ukashindwa kwenda jeshini?
Ilitokea tu sikuchaguliwa wakati nimemaliza form 6, kwa hiyo
Mm.
lakini nilidevelop interest na mambo ya kompyuta wakati naendelea kusoma hivi ukubwani.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo kompyuta unazichezea vya kutosha?
Yes.
Hazikuzingui?
Zinazingua, lakini unapambana nazo hivyo hivyo.
Mambo ya tehama hayo.
Mm.
Au sio?
Ndio.
Kama isingekuwa issue hiyo ya mfumo wa kugundua matapeli na nini, ungebuni kitu gani? Mradi gani ungekuja nao chuoni?
Sijajua, lakini najua tu ingebase kwenye mambo ya security.
Ah.
Ndo kichwani kwako siku zote kitu ambacho kina knock kwa muda wote.
Ndio.
Mm.
Halo. Na labda okay sawa, tumefanikiwa kwenye swala la kubuni kuzuia ama kupunguza. Of course sio kumaliza kabisa, ni kupunguza utapeli.
Sio kumaliza.
Tumefanikiwa. Nini kinafuata?
Tutakuwa tu tunapunguza, maana matapeli hata message nilizotumia kutengenezea mfumo sasa hivi zimekuja mpya tena.
Okay.
Kwa hiyo I think it's an ongoing process.
Hawa ndo wale watu ambao wameamua kustiki kwenye kitu kimoja.
Mm.
Sio wanarukaruka leo hapa kesho hapa, wanafanya wanajaribu
Kwa hiyo ina maana angeendeleza mfumo wake.
mfumo wake kwamba ana update kila siku, anaongeza, mwisho siku hadi kukamata simu zilizoibiwa. Ndio.
Ase Juliet, hongera sana.
Yes.
Asante.
Hongera sana, umebuni kitu kikubwa sana. Na sisi wenyewe tunatamani siku tusikie kwamba project yako ile ilifanikiwa.
Nashukuru.
Bwana Mtanzania mnayemuona hapo ni dada ambaye anaitwa Juliet, muhitimu wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, DIT, akiwa amebuni mfumo wake wa kugundua masuala ya utapeli.
Ndio.
Watapeli wale tuba kwa namba hii na taarifa nyinginezo ambazo pengine zinaweza zikakusumbua ama kukadanganywa. Kwa hiyo anachotakiwa kupatikana hapo ni support. Tunahoji wasanii na wengineo hapo, tunasema jamani, msupportini huyo. Kama kuna meneja kama nini sasa jamani, anaweza kumsupport, amsupport naye Juliet. Kwa mitandao unapatikana?
Napatikana.
Instagram unatumia jina gani?
Julie Sweetbet.
Julie?
Sweetbet.
Unaitwa Sweet Betty mtandaoni.
Julie Sweetbet.
Julie Sweetbet.
Julie Sweet Betty.
Yes.
Watakufollow.
Instagram.
Ndio.
Una details ambazo umeweka kidogo ama hii ni mali?
Za mfumo? Hapana, sijaeka.
Mfumo ni mali, si ndio?
Ndio.
Watu wasije wakapita nao, unajua. Hata hiki kilichokuwepo kuna wanyang'ao mwingine hata taka kumsaidia ila anasikiliza haya, ndio maana hata pia tutaka kwenda sana.
Akaongea. Usawa, kwa sababu pia kuna watu wanataka kazini Jumatatu akasifiwe kaja na idea mpya. Kumbe unajua zile.
Safi sana bwana, kila laheri.
Asante, nashukuru.
Mungu akubariki sana. Tumemaliza mzee wangu Sean. Yes. Haya. Tupate mkono wa engineer.
Engineer.
Mungu akubariki.
Nipe bilionea ajaye. Niseme tulipiga picha nikakushika mkono.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.